Inasema watu wote, si ndio?
Naam,
Oh, naona hiyo nini iko sawa? Hiyo statement iko sawa? Eh?
naam.
Iko sawa?
Mungu anataka watu wote wabatizwe.
Hiyo statement iko sawa? Wewe msomaji, hiyo statement iko sawa?
Kile inasema hivi, Mungu anawataka watu wote wabatizwe.
Hebu soma. Twende. Safi.
Kama tunataka kuongoka,
Kama hapo na hapo wamesema kweli kabisa. Wametumia tamu yenye kama tunataka kuongo hapo na hapo wako sawa. Twende.
ni sharti tubatizwe.
Sharti tubatizwe.
Ni wajibu wa wazazi kuhakikisha kuwa watoto wao wachanga wanabatizwa haraka iwezekanavyo,
Ni wajibu wa wazazi kwamba wanafanyaje? Ati watoto wao wachanga wanabatizwa haraka.
iwezekanavyo,
Watoto wachanga wanabatizwa haraka.
iwezekanavyo.
Marko 16:15 inasema
Inasema hivi, akawaambia, enendeni ulimwenguni mkahubiri Injili kwa kila kiumbe aaminie na kubatizwa
akawaambia, twende mote aaminie na kufanyaje? Lakini kuna wengine wanasema watoto wadogo wabatizwa haraka.
haraka iwezekanavyo.
Sasa mtoto mdogo ameamini nini?
Hamna,
Ameamini nini ndiye abatizwe?
hakuna,
So wamesema mtoto wadogo wanaweza kufanyaje?
wabatizwe haraka iwezekanavyo.
Alafu kuna watu wengine, mwalimu wangu, kuna watu wengine wanabatiza watu kwa kupitisha chini ya bendera. Eh? Wanapitisha chini watu chini ya nini?
Bendera,
Alafu wengine wanaruka moto. Wengine wako huko Ujaluoni wanaitwa Legio Maria, wanang'oa meno. Mimi ning'oa meno atinabatizwa, mimi heri wokovu ikae. Nitakula na nini?
huwezi kula maharagwe.
Yaani wewe tu na nyundo yako tu na meno yangu na ngana hata unanibatiza. Mwalimu wangu 5:12 Marko 5:12.
Naam. Marko 5 inasema hivi, pumzi ya Mungu katika Marko 5:12
Inasema tusome ama usome 9.
5:9 akamuuliza jina lake nani?
Naam. Twende. Yesu anamuuliza yule pepo ambaye alimtoa.
Jina lake nani?
Twende.
Akamjibu, jina langu ni Legioni,
Akamwambia aje? Ali, jina langu ni nani?
Legioni, Legioni, kwa kuwa tu wengi,
Jina langu ni Lejo. Tusome. Kwa kuwa ati jina langu ni Legion kwa kuwa na kuna dini moja huko kwa Wajaluo inaitwa Legion.
tu wengi. Legio Maria, Legio Maria,
Legion na mapepo yanaitwa Legion, kumaanisha hiyo kanisa kwenye Ujaluoni inaitwa mapepo ya nani?
Maria.
Sijibu haraka. Mapepo ya Maria. Kwani unajikujibu yeye inakusumbua akili ama ulibatizwa huko?
Hapana,
Oh, lakini uko na meno yote. Ningeshangaa sana. Huko Ujaluoni kuna watu wanabatiza watu kwa kung'oa meno. Wanasema huo ndio
ubatizo.
ubatizo. Na wengine wananyunyuzia watu maji kwa kichwa. Wananyunyuzia watu maji kwa kichwa. Msomaji, nipe 8:37 Matendo ya Mitume.
Naam. Kitabu kile cha Matendo ya Mitume.
8:37 Matendo ya Mitume.
Pumzi ya Mungu inasema hivi katika 8:37.
Inasema safi. Safi.
Pumzi ya Mungu inasema
Inasema ni wakati wa maswali. Wakati ni wa maswali. Kama uko na maswali karibia. Kama uko na swali tafadhali usiseme ati sasa watu wanatuingilia ingilia, hakuna swali, hawawezi kutupea muda wa maswali. Usikaribie kitu, ulize swali. Na ukuwe soba. Msomaji, hebu pea huyo maiki.
naam,
Akae chini kwanza.
Sio kukaa, nataka kukukanya.
Ngoja kidogo. Ngoja kidogo.
Wajaluo huwa hatung'oi meno ati tunabatiza.
Oh, mnafanya aje?
Ni uongo.
Haya sawa.
Tulikuwa tunang'oa meno, sikiza.
Ngoja. Ehe.
Tulikuwa tunang'oa meno. Wazee wa zamani walikuwa wanang'oa meno ili mtu akigonjeka hali mahututi watumie hiyo mwanya kumpa uji, sio kubatiza. Sio mambo na dini.
Oh, ngoja kidogo. Si ngoje tu, tulia.
Usije ukadanganya tena kwenye umati.
Si utulie tu. Wewe ndio uelewi. Unajua huyu ndiye haelewi.
Unatumia kwamba
Saizi mnang'oa. Hebu mpe mic. Saizi mnang'oa.
amna.
Ngoja kidogo. Watu hawagonjeki.
Eh?
Watu hawagonjeki.
Saa hii tunaenda hospitali. Wakati ule hakukuwa na hospitali.
Kumaanisha ngoja kidogo, si tulie tu. Tulia, tulia tu, usikuwe na jaspa.
Haya.
Usikuwe na jaspa, si ndio?
Eh.
Kumaanisha jamii zingine zenye hazikuwa zinang'oa meno kwa ajili ya dawa, walikuwa wanakufa.
Hawakuwa wanakufa ila hata sisi hapa tulikuwa tunalipa.
Haya, sawa, tulia tu. Si ukoje? Unajua wewe uko na jaspa. Hii yenu mlitoa wapi?
Eh?
Hii yenu mlitoa wapi?
Hatutoa wapi?
Eh.
Sisi wenyewe tulifumbua.
Oh, mlivumbua.
Ah.
Mlivumbua.
Kila watu walikuwa na mila yao.
Unataka tulie.
Kama venye nyinyi mna mila zenu, pia sisi tulikuwa na zetu.
Hebu pea huyo maiki kwanza. Mwalimu wangu. Hebu nipe 20:18 Ezekieli.
Naam. Kitabu kile cha Ezekieli 20:18.
20:18. Wewe kama haujang'olewa meno, wewe ulitoroka. Ulitoroka huo ubatizo. Utakuwa aje mleja Maria wa kubatiza bila kung'oa meno? Wewe unatoka wapi? Unatoka wapi? Wewe wacha kumdanganya bwana. Tumekuwa huko. Soma hiyo.
Kitabu kile cha Ezekieli inasema hivi, pumzi ya Mungu.
20:18. Inasema. Inasema.
Kisha nikawaambia watoto wao wa jangwani, inasema hivi, kisha nikawaambia watoto wao jangwani, msienende katika amri za baba zenu, wala
Mwalimu soma kwa haraka. Twende. Twende. Safi. Wala.
msizishike hukumu zao, wala msijipatie unajisi kwa vinyago vyao
Twende. Wala. Msipatie runyaji kwa vinyako.
vyao.
Hebu mupe maiki. Sasa hii watu wanapewa dawa.
Eh.
Wanang'oa meno.
Hapana.
Kwa nini?
Sababu wanadungwa sindano kwenye mgongo.
Na wenye watu mimi sidungwangi shindano.
Kwa imani yako.
Ati kwa imani yangu.
Si ndio?
Saa hizi amung'oi meno.
Ah.
Mnabatiza aje?
Kubatiza, sio kubatiza ndugu yangu, hii ubatizo imekuja na wazungu my dear.
Ngo. Oh.
Hatukuwa tunabatiza kule mwanzo. Biblia imekuja na wazungu.
Oh. Imekuja na wazungu.
Hii vitu zilikuwa zinatendeka kabla mzungu hajawa Kenya.
Sawa. Sawa tu, tulia. Hebu ongea. Kumaanisha chenye kimekuja na mzungu tuachane na chenye kimekuja na mzungu tuachane nayo, si ndio?
Eh? Si ndio unasoma?
Ngoja kidogo. Ile imekuja na mzungu tuachane nayo.
Eh.
Hiyo nguo umevaa ni wewe ulitengeneza.
Eh?
Hiyo nguo umevaa ni wewe ulitengeneza.
Hapana.
Si utembee uchi.
Simtembee uchi.
Sio nguo zilikuja na mzungu.
Eh.
Mbona umevaa?
Ati mbona nimevaa?
Si ndio?
Kufunika uchi yangu.
Oh, kumaanisha mzungu alisaidia, si ndio?
Ha?
Kumaanisha mzungu alisaidia.
Eh.
Oh, hata kwa kuleta andiko la Mungu alisaidia?
Nani? Sijapinga andiko, nimepinga wewe kusema ati tunabatiza kwa kung'oa meno.
Ah, kwani mnabatiza aje?
Sisi.
Wewe kwanza ni Mlejo Maria.
Mimi?
Eh.
Hapana.
Wewe ni wa dini gani?
Eh?
Kwa utaratibu tu unaenda kanisa dhehebu gani?
Ati dini.
Ama wewe ni dhehebu gani?
Dhehebu gani?
Unaenda kanisa wapi ni short?
Kanisa ya Mungu.
Iko wapi?
Eh?
Iko wapi?
Humu duniani.
Unaendanga lini?
Eh?
Lini?
Jumapili.
Unaendanga Jumapili?
Ah.
Utaenda kesho?
Ndio hiyo sasa.
Na unaendanga kabisa?
Kabisa.
Mnasomanga Biblia ama gazeti?
Tunasoma Biblia.
Yenye ilikuja na mzungu.
Kabisa.
Yenye wao waamini.
Sijasema sijaamini. Hivi wewe nakwambia hivi. Mimi sijasema sijaamini Biblia.
Naam.
Nimekuambia kwamba kule mwanzo
Oh, sawa. Ah, tulia, tulia kwanza. Mwalimu wangu. Mwalimu wangu. Hebu nichukulie, hebu soma Waefeso 4 mstari wake na 5. Soma hapo ubatizo mmoja.
Kitabu kile cha Waefeso.
Eh. Ama soma tu 16:15 Marko.
Inasema hivi, akawaambia, enendeni ulimwenguni mote, mkahubiri Injili kwa kila kiumbe.
Akawaambia, twende. Safi. Unasoma nini hiyo?
Biblia.
Unasoma Biblia?
Biblia.
Ehe.
Inasema hivi, akawaambia, enendeni ulimwenguni mote, mkahubiri Injili kwa kila kiumbe, aaminie na kubatizwa.
Inasema akawaambia, safi. Eh. Na kufanyaje? Mpe maiki. Unaamini Biblia? Biblia imesema aaminie kufanyaje?
Abatizwe.
Abatizwe. Ni mimi nilisema ama ni Biblia?
Ni Yesu Kristo. Sio kwenye Bible.
Imeandikwa wapi? Na wewe unasema, wewe umesema utulie tu.
Yesu alisema watu wabatizwe kwa kung'olewa meno.
Unajua wewe haujanielewa. Wewe ndio haukunielewa.
Mahali tunapigania ni neno, hatupiganii Biblia.
Sikia, sikia tu. Tulia, tulia, tulia tu. Tulia, tulia nikwambie. Mimi nilikuwa nafundisha watu kupati. Sasa nikasema hivi, usingoje.
Wajaluo na mimi ni Mjaluo.
Tulia. Kuna kubatizo kwa ya kweli na kuna ubatizo ya uongo.
Ama
Ubatizo ngoja, ubatizo moja ya uongo ni kung'oa meno. Si nilisema hivyo?
ukataja nani?
Kwani ile Legio Maria iko wapi?
Legio Maria
Iko wapi Legio Maria?
iko kwa watu wote. Kwani ni Wajaluo peke yao wa Legio Maria?
Hebu fanya hivi. Saa hizi tukienda kwa Wakikuyu tutapata Legio Maria huko.
Eh?
Tutapata huko Legio Maria.
Ati Legio Maria.
Si kuna dhehebu na hebu mwalimu wangu, hebu pea huyu maiki kwanza.
Si ndio kama watu wako kule kuna
Hebu nisomee 5:9 Marko.
Marko 5:9 anasema nini huyu mwalimu?
5:9 kitabu cha Marko. Hebu
Hatari sana. 5:9.
safi.
Akamuuliza, jina lako nani?
Akamuuliza, jina lako nani?
Akamjibu, jina langu
Akamjibu, nani? Nani?
ni Legioni, kwa kuwa tu wengi.
Kwa sababu gani? Hebu mpe maiki.
hata yangu imekuwa tayari pia.
Sawa. Sasa hapo naomba tu utulie tafadhali ndugu yangu, si ndio? Usikuwe na chaspa.
Haya, kabisa
Nataka tufundishane, kama ni kufundishana tufundishane taratibu.
kabisa.
Mimi naweza kuwa niko na makosa, wewe uko na makosa.
Haya.
Lakini sasa tuwekane sawa, si kweli? Hebu kwanza kakalia kiti kwanza ndio tuweke. Haya, sasa mpe maiki sasa.
Wacha tuzungumze tu tukiwa
Mpe sasa maiki tusome. Mwalimu wangu, anzia hiyo andiko 5 mstari wake wa 2.
Na. Inasema hivi kwa jina la Yesu.
Safi. Soma.
Na alipokwisha kushuka chomboni, mara alikutana na mtu ambaye ametoka makaburini, mwenye pepo mchafu.
Safi. Safi. Mwenye pepo. Hebu mpe maiki sasa. Yesu alikutana na mtu mwenye pepo.
chafu.
Alipowatoa wale alipokutana yeye, yale mapepo yakamwambia, tuna nini nawe mwana wa Daudi? Akawaapisha, tafadhali usituangamize. Lakini wakaamuru yale mapepo awaingize ndani ya nguru.
Nguruwe
Yale mapepo walijitambulisha kwa Yesu, wakasema sisi ni legioni, si ndio? Wakasema sisi ni legioni.
kabisa.
Sasa mimi nikasema hivi, katika kule Ujaluoni kuna dini moja inaitwa Legion Maria, si ndio?
Maria.
Sasa mimi nikasema hivi, kama Legion kwa Biblia ni mapepo, lakini kwa Wajaluo Legion ni dini. Wewe unaona nilikosea ama nilisema ukweli?
Kama Lejo
Kwa Biblia ni mapepo, si ndio?
kabisa.
Lakini kwa Wajaluo Legion ni dhehebu la watu wanaenda kushiriki ndani. Nilikosea ama nilisema ukweli?
Hujakosea kulingana na imani yako.
Na Biblia,
Kabla hujaniambia sijakujibu, kabla sijakujibu, sikiza, sikiza, sikiza.
ngoja kidogo ndugu yangu, tulia tu, tafadhali. Mimi naomba hivi, naomba hivi, naomba tulia tu.
Haya, sikiza kidogo.
Unaenda kanisa, si ndio? Ngoja tu, tulia tu kwanza, tupate utaratibu. Unaenda kanisa, unaenda kesho, mnasomewanga nini?
Bible.
Mnasomeanga Bible. Na yenye tumesoma ni Biblia ama ni nini? Ama fanya hivi.
Tulia.
Uko na yako ulete.
Tulie basi. Tulia.
Aha.
Sijapinga Biblia yako.
Naam.
Umesema Legion. Amesoma amesoma kwa Kiswahili.
Sio mimi nimesema. Sasa mwalimu, weka hapo Kiingereza.
Tujibu basi.
Weka hapo Kiingereza. Si weka hapo Kiingereza usikie. Mwenye ako na Kiingereza weka hapo.
Unajua sitaki, si ati nimepinga Kenya amesoma.
Ama unataka ya Kijaluo. Tuweke. Haya, uliza swali.
Legio Maria. Legio Maria ni Kijaluo.
Ati ni Kijaluo? Hii Biblia ni Kijaluo?
Sasa wewe unajua wewe umesoma kwa Bible kwamba wanaitwa Legioni, si ndio?
Ngoja, wewe Mwenye ako na Kiingereza weka hapo tusome. Mwalimu wangu, hebu soma Kiingereza.
Sio ati mambo sijapinga, nimesikia amesoma.
Sasa nini nakusumbua haswa kwa hiyo andiko?
Unajua tunasumbuania kwamba wewe ulisema Wajaluo wanabatiza watu kwa kung'oa meno.
Wapi? Sijajumuisha Wajaluo wote, nilisema dini ama dhehebu la Legio Maria ndio wanang'oa watu meno kwa ubatizo. Si kujumuisha Wajaluo. Nilisema huko kwa Wajaluo kuna dhehebu moja linaitwa Legio Maria na ubatizo wao wanang'oa watu meno. Sijasema Wajaluo wote, hapana. Sijasema hivyo. Ni kwa mfano tu niseme katika side ya wa Kikuyu kuna dhehebu linaitwa Legio Maria. Nikisema hivyo nitakuwa nimesema Kikuyu wote. Sijasema watu wote. Hata kwa mfano huko kwa Waluhya kuna Yesu wa Tongareni. Nitakuwa nimesema Wajaluo wote wanaamini Yesu wa Tongareni.
Hapana.
Sasa hivyo ndio nilisema kwa Wajaluo kuna dhehebu moja linaitwa Legion Na ni kweli ama ni uongo?
Maria. Iko.
Iko. Kumbe sijadanganya.
Iko Legio Maria.
Sasa nikasema hivi, ubatizo wao wanang'oa watu meno ni uongo ama ni ukweli?
Wabatizi watu kwa kung'oa meno.
Wanabatiza aje?
Kawaida ya Kristo.
Aje?
Kwa kutumbukisha kwa maji.
Ai. We, kuna mtu mwingine anatoka huko zaidi za Nyanza atuambie. Kuna mtu yote? Hebu kuja.
Wanatumbukisha watu kwa maji.
Hebu kuja. Hebu kuja tuulize tu watu wenye wanatoka huko.
Batizi kwa kung'oa.
Hebu kuja. Sikuje. Hebu chukua maiki. Legio Maria wanabatiza aje watu?
Wanang'oa watu meno. Hadi kuna evidence ya clip.
Sasa wakati tutaingia kwenye unabii hapa, usiende, tutaweka hapa kwa kitambaa. Na kama kuna jambo ndugu yangu haujaelewa, usikonge mharaka ama mwepesi wa kulalamika. Naona hebu mpe mwalimu wangu, hebu mpe maiki. Unaendanga dhehebu gani? Unaendanga dhehebu gani?
Katoliki.
Katoliki, si ndio? Na unaendanga Jumapili, si ndio?
Kabisa, kabisa.
Sasa fanya hivi. Mwalimu wangu, hebu muonyeshe kile kitabu kiko hapo kidogo. Unajua hiyo kitabu?
Naijua.
Mnasomanga huko kwenu? Kabisa kabisa.
Kabisa.
Mwalimu wangu, ukurasa wa 30. Sasa hapo ndio umekuja vizuri ndugu yangu.
Anacheka.
Hey,
Acha asikie vitu hapo.
asikie ukurasa wa 30.
Niko hapo kabisa.
Soma.
Inataja kuhusu Bikira Maria.
Kabisa.
Inasema hivi.
Inasema
Alikuweko msichana mmoja mdogo aliyeishi Nazareti.
kabisa Safi.
Mungu alimchagua awe mama yake Yesu Kristo.
Twende.
Alimtayarisha kwa kazi hiyo kwa kumjaza neema.
Twende.
Inasema alimwepusha na dhambi ya asili Na dhambi nyingine zote tangu mwanzo wa uwepo wake.
Inasema twende. Safi.
Siku moja Mungu alimtuma malaika Gabrieli kwa Maria.
Twende. Safi.
Wakati huo alikuwa ameposwa na Yusufu, lakini wote wawili walikuwa wameamua kuishi bikira.
Hebu soma hapo. Mbona tunamuita Maria mama? Soma hapo.
Inasema Bikira Maria ni nani?
Bikira Maria ni nani?
Hapo chini inasema kwa nini Bikira Maria anaitwa mama wa Mungu?
Safi. Hebu mpe mic. Hebu jibu hiyo swali. Mbona Bikira Maria anaitwa mama wa Mungu?
Sababu alimzaa Yesu.
Aha. Yesu ndio maana anaitwa mama wa Mungu. Mungu ana mama.
Mungu. Si huyu ni Mungu Mwana.
Mwalimu wangu huyu hebu nitaanzia wapi mwalimu wangu?
Hatari, hatari, hatari sana.
Hebu mpe tena maiki. Mungu ana mama. Mungu ana mama.
Mungu Mwenyezi au Mungu Baba.
Si nimesema tunamuita Maria mama wa Mungu kwa sababu alimzaa nani?
Kuna Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu.
Oh, sawa. Mwalimu chukua maiki sasa. Hebu soma ya basi uteremke. Huyu ndugu yetu ni mzuri tu. Soma sasa hiyo.
Hii catechism inasema Bikira Mariamu
Kabisa. Tunasema yaani ndugu yangu usiende. Yaani ukienda kama hujaelewa. Hey, soma.
inasema Bikira Mariamu anaitwa mama wa Mungu kwa sababu ni mama wa Yesu.
Inasema Bikira Maria twende. Kwa sababu ni mama wa Yesu. Hiyo siko sawa. Twende.
Na Yesu ni Mungu.
Yesu ni Mungu, Hata hiyo iko sawa, lakini kulingana na wao si maelezo yao itakuwa aje, si ndio?
Ni Mungu kabisa.
Twende. Soma tena.
Nirudie.
Soma ukiendelea tu na hiyo.
Inasema Mungu alimpatia Mariamu fadhili zipi?
Mbona tunamuita Maria mama wa Mungu? Kuna statement ziko pale chini mwalimu wangu na sitafuta. Wacha nikuje tuangalie wote.
Kwa nini tunamuita mama wa Yesu Bikira Mariamu?
Ehe, safi.
Ni hiyo eh?
Twende.
Inasema
Anzia hapa. Anzia.
haya, inasema hivi,
Twende. So anzia hapo sasa.
inasema kuiweka picha.
Soma.
Haya, kuiweka picha ya Bikira Mariamu karibu na kitanda chako kutakukumbusha umwombe kila unapokwenda kulala na uamkapo.
Twende. Hebu mpe maiki. Mpe maiki. Biblia kitabu imesema kuweka picha ya Bikira Maria, si ndio? Katika mbele, katika kitanda chako hiyo picha itakukumbusha, si ndio?
Kweli.
Umuombe. Umuombe nani?
Mungu.
Hebu rudia, mwalimu wangu rudia.
Anasemaje huyu? Inasema hivi, inasema kuiweka picha ya Bikira Maria karibu na kitanda chako kutakukumbusha umwombe kila unapokwenda kulala na uamkapo.
Hebu soma. Naam. Naam. Ehe. Hebu mupe maiki. Imesema ukiweka hiyo picha ya Bikira Maria kutakukumbusha kumuomba nani?
Mungu.
Hebu rudia mwalimu wangu. Rudia.
Inasema hivi, alafu taa hapa mtihani. Inasema kuiweka picha ya Bikira Maria karibu na kitanda chako kutakukumbusha umwombe kila unapokwenda kulala na uamkapo.
Wewe Alex harakisha. Safi. Twende. Mpe maiki. Hiyo picha ya Bikira Maria inakukumbusha kumuomba nani?
Maria.
Hiyo picha inakukumbusha kumuomba Maria.
Haya, Maria.
Usikubali hiyo ni kitabu yenu ndiyo inasema itakukumbusha kumuomba nani?
Maria.
Hiyo sinema wewe kwa akili yako iko sawa?
Ha?
Iko sawa.
Haya, wamesema hivyo basi iko sawa.
Lakini ngoja, hiyo si ni Catholic, si ndio? Wewe umesema unaenda Catholic huko huko, si ndio?
Mimi ni Mkatoliki.
Lakini inasema hiyo picha itakukumbusha kumuomba nani?
Maria.
Maria kwa hai.
Aliyakufa.
Alikufa, si ndio? Mwalimu wangu, Kumbukumbu la Torati 18:10. Sasa wacha tuanze kuangalia kama kweli ni ukweli, si ndio? Hebu mpe sasa asome.
Kumbukumbu la Torati 18 aya ni ile ya 10.
18:10. Safi.
Biblia Takatifu: asionekane kwako mtu ampitishaye mwanawe au binti yake kati ya moto, wala asionekane mtu atazamaye bao, wala mtu atazamaye nyakati mbaya, wala mwenye kubashiri, wala msihiri, naam, wala mtu alogae kwa kupiga mafundo, wala mtu apandishaye pepo, wala mchawi, wala mtu aombaye wafu.
Inasema ehe, twende. Safi. Safi. Wala mwenye kubashiri, wala msihiri. Twende. Wala wa kupiga. Twende. Safi. Wala mchawi. Mpe maiki. Maria amekufa.
Yeah.
Biblia inasema na nyinyi katika kile kitabu kidogo cha Catholic inasema tumuombe Maria, si ndio?
Maria.
Na Biblia inasema mtu ambaye, yani Mungu amesema na Maria yuko hai, si ndio?
Kabisa.
Na nyinyi mnasema mumuombe nani?
Maria.
Na Maria yuko hai.
Hayuko hai.
Na Mungu amesema mtu asipatikane kwenu ambaye anaomba huyo mtu mwenye anaomba wafu na mtu mchawi ni kitu moja,
Wafu. Kitu kimoja.
si ndio?
Ah.
Oh, naona hiyo kitabu. Mwalimu wangu, hebu soma tena uendelee na hiyo statement ya Maria, alafu ndio nimuulize swali.
Sasa utaendaje kanisa la wachawi?
Hebu soma tu.
Inasema hivi. Inasema wacha nifike asikie vitu.
Inasema pale pale tuko Maria.
Inasema
Na unajua niko Maria tumekuza, hatujakuza kwingi.
kabisa.
Twende.
Inasema atakuwa pamoja nawe kukulinda, ati kukulinda, kukulinda.
Inasema atakuwa pamoja nawe, atakuwa pamoja nawe. Hebu mupe maiki. Maria anakulinda.
Yeah.
Maria amekufa na anakulinda.
Yeah.
Kweli.
Kabisa.
Mwalimu wangu 12:27 Marko. 27 Marko.
12:27 kitabu Marko.
Ni cha Marko.
Wacha asikie vitu tuone kama atakubali. Haya, Marko 12:27 nimefika.
Marko 12:27. 27. Safi.
Inasema hivi, inasema yeye si Mungu wa wafu, bali wa walio hai, hivyo mwakosea sana.
Inasema twende bali mpe maiki. Hivyo wapotea, si ndio?
Kabisa.
Mungu si Mungu wa waliokufa bali wa walio.
Hai.
Lakini wewe ni mtu ambaye uko hai na unaomba mtu ambaye Wacha tuangalie kama hilo jambo linaweza kubalika kwa Biblia ama alikubaliwi.
Amekufa.
Mwalimu wangu, ngoja.
Kidogo tu. Kidogo kabla hajasoma.
Safi.
Jina yako ya Ukristo?
Mimi ati jina langu la Kristo, mimi naitwa Sifuna.
Jina ya Kikristo.
Ni hiyo tu, mimi sina jina lingine.
Hauna jina lingine la
Sina jina lingine kabisa.
Sifuna.
Mimi naitwa Sifuna Wafula Mahedi.
Sawa. Sasa unaitwa Sifuna
Wafula Mahedi.
Wafula Mahedi. Nani Wafula? Wafula ni nani kwako?
Wafula ni baba yangu.
Ako uhai?
Ako hai.
Haya, Mahedi yuko uhai?
Mahedi. Mahedi ni jina langu mimi mwenyewe nilijipea. Hata sijui kama nilitoa kwa mtu, sijui. Mimi mwenyewe niko hapa, niko hai.
Nauliza hiyo jina ulitoa wapi?
Mimi mwenyewe nilijipea, si kutoa mahali.
Kutoka wapi?
Mimi mwenyewe nilifikiria nikajipea.
Kwa hivyo wewe sio Mkristo,
Kwa nini?
sababu hauna jina ya Kikristo.
Oh, jina la Kristo ndio linafanya mtu akuwe Mkristo.
Tulia.
Ngoja tu.
Sababu unajua ni kwa nini? Ukibatiza mtoto unampa jina, sio?
Atukibatiza mtoto na akizaliwa
Wakati anabatizwa, sio? Okay, ukibatizwa, sio?
na akizaliwa na kuzaliwa na akizaliwa.
Yeah? Anapewa jina.
Wacha tuangalie Yesu alipewa jina akati anabatizwa ama anazaliwa, si ndio? Si ndio? Tuangalie. Mwalimu wangu, Luka moja ngapi? Hebu niangalie Luka 1:22 hapo.
Haya, huyu
Tuangalie Yesu alipewa jina wakati na, mwalimu wangu, na tutaenda pia kwa ubatizo.
kwa ubatizo
Soma hiyo.
anauliza kuhusu jina.
Kuhusu jina. Jina aliokoi.
Luka 1.
Hey. Hata wewe sasa hivi ungeitwa udongo, lakini unamwamini Kristo, uko sawa. Hata ukiitwa miti, uko sawa. Soma mwalimu wangu.
Luka ngapi?
Hebu niangalie Luka mahali penye ataitwa Yesu. Si watumishi mtoe andiko, kwani mko tu hapo na tunahangaika? Na mmejaa. Ni Luka ngapi? Mtumishi mwangi shwari. Mathayo ngapi? Simpeana andiko pale watu wasome. Na mmejaa hapa, kwani mlikuja kulala?
Haya,
Ni Mathayo ama Luka?
nafikiri ni 22
Mathayo 1:22.
1:22.
Na watumishi mko hapa na amfanye haraka haraka, kwani shida iko wapi?
Huyu inasema Luka
Twende.
Yule amesema Mathayo, mimi nilikuwa Luka,
1:31 inasema hivi, amehepa swali la kwa nini anaabudu wafu huyu.
1:31. Naam. Luka 1:31.
Haya,
Hawezi hapa hatutoki toka mwalimu wangu. Hatuwezi toka. Hebu soma Luka 1. Sasa tulie.
ongea na mwalimu hapa ni mashabiki.
Tafadhali ona ndugu yangu, hebu mpe maiki mwalimu wangu.
Enda Luka, tena mmerudi kwa Mathayo.
Hebu mpe maiki. Ni Luka 1:31.
Bora upewe sindano, tulia.
Tulia tu.
Ngoja ni kunichanganya.
Si bora andika lisomwe.
Huyu naye anaeleweka kweli.
Haya, inasema hivi Luka,
Unanichanganya.
Hebu mwalimu wangu, hebu mpe maiki kwanza.
naam, mtihani.
Wewe ngoja kidogo ndugu yangu.
Ndugu yangu unanichanganya. Mwanzo ulikuwa umesema Luka. Niko na Bible kwa mfuko, kwa simu.
Aya, fungua Luka moja moja.
Ufungua Luka mara kwa nini kwa Mathayo.
Fungua Luka ngoja, wacha nikupesa.
Kuja kwa Mathayo, rudi kwa Luka.
Huyu naye ni mtu gani sasa? Au Wakatoliki hamsomangi Biblia? Si ngoja tukufundishe utulie. Nyinyi mnasomeanga andiko moja kutoka Roma. Si tulie ufundishwe. Kama hutaki pia uende basi.
Si bora andiko lipatikane.
Wewe kama hutaki uende upotee ndugu yangu. Lakini sasa kama tumejaribu tukusaidie hutaki.
Anahepa huyo hiyo ya wafu hiyo.
Hebu ona. Hebu mpe maiki kwanza. Mpe maiki. Ona, mwalimu wangu.
Na usi
Asikuwe na jazba, atulie tu.
haya.
Atulie atoe dosi kidogo. Hii dosi hata si chungu. Mbona anatembea tembea?
Na unajua nasikiza mashabiki.
Anasikia mashabiki.
Haya, ndio hii sasa.
Hebu mpe maiki. Na atulie.
Ona ndugu yangu, mimi ndio ninaongea na wewe, tafadhali tuheshimia.
Lakini unanichanganya.
Ngoje, haya fanya hivi, uko na Biblia?
Si mnasoma yenu na mimi nasoma ya kwangu.
Ngoja. Haya, Luka 1:31. Hata wewe mwenyewe usome tu. Wacha asome tu mwenyewe.
Luka 1.
Luka 1:31. Hebu soma, hata ukisoma tu kwa Kijaluo iko sawa. Unasoma ama unasomewa?
Luka 1:31.
Safi.
Inasema tazama, huyu ni mtumishi mzuri tu.
Safi. Tazama. Huyu yani ni mzuri tu. Shida ni kiburi ndogo ndogo.
Akikuja kwa kanisa huyu atakuwa mwimbaji mzuri sana.
Naam. Kabisa wa kwaya.
Inasema hivi, tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, jina lake utamwita Yesu.
Naam. Tazama. Anaye ataitwa wakati wa kuzaliwa Yesu anai.
Anaitwa tayari jina,
Wacha tuangalie kwa ubatizo tuone kama aliitwa ama hakuitwa.
hakuitwa.
3:16.
3:16
Ama anzia 15.
Inasema hivi, Mathayo 3:16.
Kitabu ni cha Mathayo. Kabisa.
Nimefika.
Anzia 15.
Yohana 15, sio?
Safi.
Basi watu walipokuwa wakingoja yatakayotokea, wote wakiwakaza mioyoni mwao habari za Yohana, kama labda yeye ndiye Kristo.
Twende. Safi. Safi.
Yohana alijibu akawaambia wote.
Safi. 3:16 mwalimu wangu Mathayo.
Mathayo Sorry.
Naam. 3:15 Mathayo.
3:15.
Oh, nasoma Luka.
Mimi nilikuwa bado kwa Luka tu. Haya, sorry. Inasema hivi.
Twende.
Inasema Yesu akajibu akamwambia, kubali hivi sasa, kwa kuwa ndivyo itupasavyo kuitimiza haki yote.
15. Safi. Naam. Safi.
Basi akamkubali.
Basi akamkubali Yesu.
Na Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka mjini majini, na tazama, mbingu zikafunukia, akamwona Roho wa Mungu akishuka kama hua akija juu yake.
Yesu alipokuja kubatizwa. Safi. Safi. Na tazama. Safi. Twende. Naam.
Na tazama, sauti kutoka mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye.
Naam. Ndiye ninaye. Kuna jina lilibadilishwa hapo. Hebu mpe maiki. Wakati Yesu anabatizwa, si ndio? Alibadilishiwa jina.
Hapana.
Kwa nini? Ndugu yangu, acha nikwambie kile kitu ambacho mtu akibatizwa chenye kinabadilika. Mwalimu wangu, akubali tumfundishe ama si ndio? Warumi 6 mstari wake wa 3. Kile kitu ambacho kinabadilishwa ni nini? Hebu soma Warumi 6 anzia 3 mpaka 5.
Warumi 6.
Naam.
Alafu turudi huko. Kwa nini
Huko kwa wafu hatutoki.
Kwa nini wanamuomba Maria?
Huko kwa wafu hatutoki.
Nijiunge na Katoliki leo leo.
Hata mimi natamani sana.
Inasema
Na nataka nikuwe padri. Sema mwalimu wangu.
sikie hii vizuri.
Lakini shida mimi nimeoa siwezi. Twende.
Inasema hamfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake.
Twende. Twende. Safi.
Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake.
Basi katika Hebu mwalimu, hebu hata kocha kidogo, hebu mpe maiki. Tafadhali mpe maiki. Katika ubatizo nyinyi mnabatiza aje wa Katoliki? Mnabatiza aje?
Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Ngoja kidogo. Wakati mnataja, mnasamisha mtu ndani ya maji ama mnafanya aje?
Tunamnyunyizia maji.
Oh, mnamnyunyizia maji. Nani ameibatizwa hivyo kwa Biblia? Ndugu ene, tunaelezea tu pole pole. Nani ameibatizwa hivyo kwa Biblia?
Hamna.
Hamuna. Wacha tuangalie mtu anabatizwa aje, si ndio? Tunaweza angalia.
Angalia tu.
Mwalimu wangu, Mathayo 4:10 na ngapi? 14.
Mathayo 4:14.
Mathayo 14 alipokwisha kubatizwa.
Wananyunyiza maji wa Katoliki hawa.
Twende tu pole pole, utaelewa ndugu yangu, usiwe na jaspa.
Inasema Mathayo 4
Inasema 4 anzia 4. Hii Mathayo 4 ina I think.
inasema naye akajibu akasema, imeandikwa,
Safi. Hapana, anzia moja.
kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi.
Naam. Twende.
Akafunga siku 40 mchana na usiku.
Nataka baada alipokwisha kubatizwa akipanda kutoka majini.
Okay. 3:16 nafikiri.
Barikiwa sana mwalimu wangu.
Inasema hivi.
Naam.
Wacha nianzie 13.
Safi.
Wakati huo Yesu akaja kutoka Galilaya mpaka Yordani kwa Yohana ili abatizwe.
Mwalimu unabii ukimaliza niambie twende.
Lakini Yohana alitaka kumzuia akisema, mimi nahitaji kubatizwa na wewe, nawe waja Kwangu?
Safi. Naam. Twende.
Yesu akajibu akamwambia, kubali hivi sasa, kwa kuwa ndivyo itupasavyo kuitimiza haki yote.
Naam. Ehe. Twende.
Basi akamkubali. Na Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini.
Twende. Naam. Mara. Hebu mpe maiki. Yesu sisi wote tunamfuata Yesu. Si ndio? Yesu alipokwisha kubatizwa alipanda kutoka wapi?
Maji ya maji.
Kumaanisha alikuwa ndani ya nini? Na nyinyi mnaponyunyizia mtu maji, mnasimama ndani ya maji.
Hapana.
Kwa nini?
Ati kwani? Hapana, kwa sababu tunabatiza mtoto mdogo.
Ngoja. Na wewe mzima?
Eh?
Wewe mtu mzima.
Mimi nilibatizwa nikiwa mdogo
Oh, na watoto wanastahili wabatizwe
kabisa.
kabisa. Mwalimu wangu 19:13 Mathayo.
Niko hapo kabisa.
Naam.
Anasema hatari.
Watoto wanabatizwa.
Inasema hivi,
Alafu niandalie Marko 16:15.
ndipo akaletewa watoto wadogo
Ndipo awabatize.
ili aweke mikono yake juu yao na
Awabatize. Ehe. Na.
kuombea.
Oh, hebu mpe maiki. Kuna mahali Yesu alibatiza watoto ama mitume walibatiza watoto?
Yesu hakuwa anabatiza,
Sawa, tuachane na Yesu. Kuna mahali mitume walibatiza watoto?
hawakubatiza. Yohana ndiye alikuwa anabatiza.
Oh, mitume wako walibatiza.
Eh?
Hakuna mtume amebatiza.
Aliwabatiza mitume ya Yesu walibatiza watu.
Na watoto.
Eh?
Na watoto.
Pia walibatiza kuwaondolea dhambi ya asilia.
Sasa ngoja kidogo. Sasa na ndio mtu abatizwe, ni utaratibu gani huanga umewekwa? Yaani ile utaratibu Yesu aliweka ndani ya maandiko ndio mtu abatizwe ni upi? Hebu mpe maiki asome. 16:15 Marko, mwalimu wangu.
Inasema hivi 16:15, Marko mtakatifu huyu
Inasema. Naam. Sawa, hata kuna mtoto ako pale, sawa. Soma.
akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe.
Safi. Naam.
16 inasema aaminiye na kubatizwa, aaminiye kubatizwa ataokoka.
Na kubatizwa. Hebu mpe maiki. Huyo si ni mtoto? Unaona yule mwenye ameshikwa si ni mtoto? Sasa huyo mtoto Biblia inasema atakayeamini na kubatizwa ataokoka.
Ataokoka.
Huyu mtoto vile tunahubiri, anajua tuko tunahubiri nini?
Ati?
Huyu mtoto vile ako hapa hivi, si mbona ameshikwa? Biblia imesema atakayeamini na kubatizwa
Na kubatizwa.
Huyu mtoto chenye tuko tunaongea saa hii, si tuko tunafundishana? Kuna kitu akanaamini.
Hakuna chenye anaelewa.
Na mbona na Yesu anasema mtu mwenye anafaa abatizwe ni mwenye amehubiriwa akaamini.
Kaamini.
Sasa huyu mtoto kuna chenye ameamini.
Mtoto anabatizwa kwa imani ya mzazi.
Kwa imani ya nani?
Ya mzazi.
Kwa imani, hebu toa andiko.
Kwa imani ya
Tulia tu mtumishi, usikuwe na haraka, si ndio? Tunafundishana taratibu.
Taratibu.
Taratibu. Wacha sasa nikufundishe ndugu yangu taratibu.
Wewe nifunze tu.
Wacha tu nikufundishe.
Uko huru.
Na hata ukienda huko pia uwafundi, si ndio?
Nani ya?
Pale penye unaenda kwa Wakatoliki uwafundi.
Mimi sio mwalimu kuwafunza. Mimi niko mwanafunzi.
Wewe ni mwanafunzi? Sawa. Sasa tunaangalia hilo kanisa lenye unaenda tuone kama liko katika imani ya nani? Ya Yesu, si ndio? Na Yesu anasema atakayeamini na kubatizwa ataokoka.
Ataokoka.
Kumaanisha yule mtu mwenye anafaa, kwa yule mtu mwenye anafaa abatizwe lazima Aamini, si ndio?
Aamini kwanza. Kabisa.
Mimi sijaokoka. Bado mimi sijaokoka. Mimi nimeamini na nikabatizwa. Na ikasema hivi, hebu mwalimu rudia hiyo andiko.
Inasema hivi.
Inasema, hebu sikia hiyo andiko taratibu.
Inasema akawaambia, nendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe.
Akawaambia, Naam.
Aaminiye na kubatizwa ataokoka.
na Unapoamini na kubatizwa hauokoki hapo na hapo. Yani future tense. Utaokoka. Si ati Mimi nimeamini.
Wewe umeamini. Hujaokoka.
Sasa
Utaokoka.
Sasa mpe maiki sasa. Usikie nitaokoka lini, mpe maiki. 24:13 Mathayo.
Mathayo.
Kwa 24:13. Asikie nitaokoka lini? 13.
24:13.
Kitabu cha Mathayo.
Kitabu ni Mathayo.
Safi.
Mwandishi huyu anasema hivi.
Safi.
24:13 nimefika.
Naam.
Lakini mwenye kuvumilia hata mwisho
ndiye
atakayeokoka.
Hebu mpe maiki.
Sijaokoka kwa sababu ngoja tu ngoje.
Asante sana.
Sijaamini, sijaokoka kwa sababu mwisho haujafika.
Hivyo ndivyo pia mimi nangoja hiyo mwisho
Oh. Ngoja sasa wewe umeamini?
kabisa, kweli kabisa kabisa, kwa jina la Baba, Mwana na Roho.
Umeamini kabisa? Kabisa kabisa. Ulibatizwa aje? Ngoja, uliwekwa ndani ya maji ama ulinyunyiziwa maji?
Nilinyunyiziwa maji.
Mwalimu wangu, 28 11:28 kitabu cha Mathayo.
Mathayo
18 20 11:28.
11:28.
Kitabu cha Mathayo.
Mathayo 11:28.
Twende.
Biblia inasema hivi.
Na niandalie Marko 10:38.
Inasema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo.
Twende. Soma 29.
29.
Safi.
Jitieni nira yangu mjifunze kwangu.
Alijitieni nira yangu mjifunze, mupe maiki.
Kwangu.
Tunajifunza kwa nani?
Kwa Kristo,
Kristo alibatizwa aje?
kwa kutumbukishwa ya maji, kwa kunyunyiziwa maji
Ndani ya na wewe unaona unamfuata Kristo.
kabisa
Haya, ingine, si ndio? Ingine Yesu amesema hivi, mtu asimuombe mtu amekufa, si ndio?
kabisa.
Mtu asimuombe mtu amekufa.
Amekufa eh?
Nyinyi mnaomba Maria. Nyinyi si mnaomba Maria.
Hapana
Haya, sawa, tuachane na hii. Mwalimu wangu, tuachane na hii. Huko mko na sanamu.
eh?
Mko na sanamu ya Maria na Yesu.
Ya nani? Ati sanamu kuna hizo michongo eh, eh, ziko
Hizo michongo mko nazo. Si ndio? Mwalimu wangu, 24 kitabu cha nini? Kutoka.
Wako nazo kabisa. Sasa sikia ujumbe hapa 20.
24.
4.
Safi.
Nabii huyu inasema hivi 24 nimefika.
Nami. Safi. Kabisa.
Asikilize kwa vizuri.
Kabisa.
Usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini duniani wala kilicho majini chini ya dunia.
Sanamu ya nini? Naam. Wala tende. Safi. Twende.
Usivisujudie wala kuvitumikia.
Wala Mwalimu wangu, simesema tusifanye sanamu ya kuchonga.
Na
Wacha tuangalie sanamu mfano wake ni gani?
tusijifanyie sanamu ya kuchonga. Ni gani?
Zaburi 115 mstari wake ni wa 4.
Zaburi
Tunaangalia sanamu ni gani, si ndio?
kabisa.
Biblia, hebu kwanza mupe maiki kwanza ukitafuta ya andiko.
Anashangaa
Biblia inasema hivi ndugu yangu.
chonga
Biblia inasema tusifanye sanamu za kuchonga.
ya kuchonga
Na huko kwenu siku kuna sanamu za Maria.
kabisa, ni Bible imesema,
Na hiyo ni Biblia imesema. Sasa nyinyi na Biblia nani waongo?
sio sisi ati sisi
Nyinyi angoja kidogo. Nyinyi wa Katoliki na Biblia nani waongo?
eh?
Nyinyi wa Katoliki na Biblia nani waongo?
Hamna mtu mwenye tumedanganya eh?
Na Biblia unaamini Biblia?
Mimi kabisa kabisa
Unaamini Biblia? Biblia ikisema kitu utafuata.
eh?
Biblia ikisema kitu utafuata.
Eh.
Mwalimu, rudia hii andiko sasa. Tuangalie kama atafuata, si ndio? Na hii namuonya mara ya mwisho.
kabisa. Ni mara ya mwisho ninasema usijifanyie sanamu ya kuchonga, ya kuchonga
Safi. 24. Kabisa. Sanamu ya kuchora. Sasa tuangalie mfano wa sanamu ni kama nini na nini?
kabisa.
Zaburi 115 mstari wake ni wa 4.
Anacheka. Inasema hivi, inasema 115 mstari wake ni wa 4.
Twende. Twende.
Sanamu zao, sanamu zao ni fedha na dhahabu, kazi ya mikono ya wanadamu, ya wanadamu.
Ni nini? Naam. Ni fedha. Safi. Kazi ya mikono ya nani? Twende.
Zina vinywa lakini hazisemi.
Lakini hebu mupe maiki. Ile sanamu ya Maria siko na kinywa.
Kabisa, hapana.
Inaongea. Sasa wewe umesema utafuata Biblia, si ndio?
Ah.
Sasa wewe mahali mwalimu wangu kwanza, Mwalimu wangu nipe kitabu gani? Kumi ngapi? 17 wa Wakorintho wa kwanza.
Wakorintho wa kwanza.
Naam. 17.
Mtume huyu anasema hivi,
14 wa Wakorintho wa kwanza.
Wakorintho wa kwanza wa pili, wa pili 14 inasema hivi, Biblia Takatifu, asikie vitu huyu
10 wa pili 14. Safi. Twende. Inasema wacha niangalie kama ni hiyo nisimpee andiko lenye siko na umakini wake. Wacha niangalie mwalimu wangu.
maana hapa naona mtihani.
Nada mimi nimekumbuka. Wacha niangalie 10:14 wa Wakorintho wa kwanza.
Wakorintho wa kwanza 10:14 inasema hivi, haya na usikize.
Twende. Inasema asikie ndugu yangu, sikia, sikia tafadhali. Soma mwalimu wangu, soma. Ngoja kidogo.
Oh, sawa sawa.
Aya, soma Wakorintho wa kwanza.
10:14. Kwa ajili hayo wapenzi wangu, ikimbieni ibada
Kwa ajili ya hayo wapenzi, ya nini?
Anasikia kweli.
Ikimbieni ibada ya sanamu.
Ya nini? Hebu mpe maiki. Huko kwenu kuna sanamu. Hebu mwalimu rudia hii andiko sasa asikie vizuri. Mpe
Ikimbieni ibada ya sanamu,
wewe utaikimbia ama utakaa huko?
nitakaa huko.
Sawa, mwalimu wangu, Tito 3:10.
Haya, Tito 3:10.
Naam.
Mtu akikataa Biblia unamwacha tu.
Tito 3:10.
Haya.
Inasema 3 mstari wake ni wa 10.
Tito 3:10. Wacha nifike mwalimu.
Naam. Alafu niandalie Ezekieli 18:33. Unisomee zile zote mbili mara moja.
Asante.
Ama uanze na Ezekieli 18 mstari wake wa 33.
Ezekieli ngapi? 18. Ezekieli 18:33.
Naam.
Inasema hivi.
Naam.
18.
Kabisa.
Inasema
30. Nisoma 30.
Nimeifikia.
30.
Inasema hivi. Ezekieli 18:30.
Naam.
Inasema Basi
Naam. Naam.
nitawahukumu ninyi.
Ama ni 30:18.
30:18.
Ezekieli. Ubadilishe tu. Ubadilishe tu. Soma hiyo mwalimu wangu.
30:18. Ai, imefika, imesema huko
Naam. Aha.
Tapanesi.
Hii andiko gani inatafuta? Tito 3:10. Lakini ni lazima hiyo tulisome. Lazima tulisome. Hebu soma Tito 3:10 kwa sababu ndugu yangu mimi nimemuonya amekataa, si ndio?
Kabisa.
Yeye wacha aendelee tu, lakini uzuri. Unajua uzuri nini mwalimu wangu?
Naam.
Hebu soma hiyo kwanza nimwambie.
Inasema Tito 3:10.
Tende. Naam.
Inasema hivi.
Ehe.
Mtu aliye mzushi baada ya kumuonya mara ya kwanza na ya pili
Safi. Mara na ya pili ya tatu
mkatae.
Ndugu yangu mimi nimekuonya mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, mimi nimekukataa. Alafu lakini uzuri ni hii, si ndio? 15:22 Yohana. Huo ndio uzuri yani yenye hapo ndio mimi nimefurahia sasa.
15
22 Yohana Injili.
Yohana Injili.
Naam.
15:22.
Yohana Injili.
Ana amesema hayuko tayari kufuata Biblia.
Hayuko tayari. Wacha afuate tu Katoliki, si ndio? Katoliki hawasomangi maandiko, wanasomanga katekisimu na andiko moja.
Kabisa. Inasema hivi.
Lakini sasa hataki kuonyeka. Unafikiri sisi hatuko wa Katoliki? Mimi nilikuwa Mkatoliki ndugu yangu miaka 10. Lakini sikuwa nimepatana na ukweli. Nilipopatana na ukweli, nilikimbia ibada ya sanamu. Si nilikimbia? Kwani bado sasa niko huko? Hebu msome hiyo mwalimu wangu. Soma hiyo.
Inasema hivi.
Inasema 15:22.
Yohana 15:22.
Naam.
Inasema hivi.
Inasema Safi.
Imefika. Kama nisingelikuja kama nisingelikuja na kusema nao, wasingelikuwa na dhambi.
Kama na twende, Kama singe huyu jamaa kama hangelikuja hapa niseme na yeye, hangekuwa na dhambi, si ndio?
Hapa mdhurwa.
Twende.
Lakini sasa hawana udhuru ya dhambi yao.
Lakini sasa Yani ndugu yangu, saa hii dhambi zako zimeongezeka.
Ameujua na umeukataa.
Mwingine wa mwisho mwenye ako simpe maiki, wa mwisho mwenye ako na swali.
We sasa ime
Wewe yako isha, hata mbinguni mwa mwalimu wangu. Mbinguni Mungu ameweka tiki, nimefanya kazi yangu.
Nasikiza mwalimu.
Mwalimu wangu, mwingine mwenye swali wa mwisho.
Haya.
Wa swali wa mwisho. Mtu ako soba. Mtu mwenye ako soba.
Praise the Lord.
Mtu mwenye ako soba.
Niko soba, niko soba.
Uko soba?
Niko soba.
Hauko dei?
Niko soba.
Haya, uliza swali. Na utoe kofia kwanza.
So
Sasa sijui nini.
kwa Biblia,
Barikiwa sana, utakuwa mhubiri kesho.
kwa Biblia ilisemekana kuwa Moses aliambiwa kuwa
Avue viatu.
Mungu aliambia Moses kuwa atatuma nabii kama yeye, si ndio? Si ndio?
Naam.
So mimi nina maswali matatu.
Uliza.
Ya kwanza, huyo nabii alikuja kutumwa baadaye ama baadaye ama
Naam. Oh. Huyo nabii alikuja kutumwa baadaye. Mwalimu wangu, nipe Luka 24:42. Anzia 42 usome mpaka 45. Anzia tu 44.
Luka.
Luka 24:44.
Luka 24 44.
Hii ni mjibu tu cash cash. Sitaki tushindanie hapo.
Haya, Luka 24:44.
Safi.
Biblia inasema hivi, inasema kisha akawaambia, hayo ndiyo maneno yangu niliyowaambia nilipokuwa ningali pamoja nanyi,
Nasema twende. Akawaambia na usikie. Huyu ni Yesu anazungumza, sawa?
na ya kwamba ni lazima yatimizwe yote niliyoandikiwa katika Torati ya
Twende. Ya kwamba katika Torati si Musa alikuwa ameandika kuna nabii atainuka kama mimi.
Musa kabisa, na katika manabii na Zaburi.
Twende. Huyo nabii alikuwa Yesu na alikuja. Sisi kujibu.
Alafu pia watu naambiwa kuwa kabla kati, nikikumbuka nikimesoma mbele ya kiasi, inasemekana kuwa Elijah kuja kabla ya Yesu kuja, si ndio?
Naam.
So inamaanisha kuwa before dunia iharibike leo, Elijah atakuwa amekuja.
Kabisa. Mwalimu wangu 11:11 Mathayo.
Haya, 11:11 Mathayo 11:9 Mathayo
11 Mathayo. Anzia 9. Soma tuende nayo.
inasema hivi 11:9 Biblia.
Tuende. Safi. Inasema
Lakini kwa nini inasema 10 inasema huyo ndiye aliyeandikiwa haya, tazama mimi namtuma mjumbe wangu mbele ya uso wako, atakayeitengeneza njia yako mbele yako.
anzia 10 hata. Safi. Twende. Twende. Twende.
Amin nawaambieni, hajaondokea mtu katika wazao wa wanawake aliye mkuu kuliko Yohana Mbatizaji.
Safi. Twende.
Inaendelea kusema, walakini aliye mdogo katika ufalme wa mbinguni ni mkuu kuliko yeye.
Twende. Lakini Twende.
Inasema tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu, na wenye nguvu huuteka.
Twende. Safi. Twende. Twende.
Inasema kwa maana manabii wote na Torati walitabiri mpaka wakati wa Yohana.
Safi. Walitabiri. Twende.
Na ikiwa mnataka kukubali, ndiye Eliya atakayekuja,
Ati Yohana Mbatizaji ndiye Eliya atakaye.
aliyetabiriwa kuja.
Sema hiki. Eliya ashakuja.
So inamaanisha kuwa Elijah sahi, inamaanisha kuwa Yesu akikuja sahi, Elijah kuji sahi kwanza
Elija anakuja mbele ya Yesu. Elija anatengeneza mapito kwanza ndio Yesu Yaani yeye anakuja kuchukua wale watu ambao wametengenezwa na Eliya
arudi Elijah. So inamaanisha kuwa ili Yesu akuje leo, Elijah lazima akuje kwanza.
kabisa. Na ashakuja.
Na mbona
Sasa wacha nikuonyeshe Eliya wa siku hizi ni nani, si ndio?
tulia, na mbona tukiambiwa na hii tume ya Better Holiness kuwa Prophet Owuor ni Elijah, mbona tunapinga?
Mbona tunapinga? Wacha tumpime na maandiko tuone kama ni yeye, si ndio?
Ni yeye.
Mwalimu wangu, umeuliza swali mzuri. Wacha tupime huyo tapeli na maandiko, msema ndefu, si sawa? Hebu niseme 17:9 kitabu cha Mathayo.
Mate inanidondoka hapa. Mathayo
Mwalimu nakuelewa. 17:9 Mathayo.
Mathayo 17:9 inasema hivi na walipokuwa wakishuka mlimani, Yesu aliwaagiza akasema, usimwambie mtu yeyote habari ya maono haya hata mwana wa Adamu atakapofufuka katika wafu.
Ni mimi nishakuelewa. Naam. Twende. Twende. Safi. Safi. Twende.
Wanafunzi wake wakamuuliza wakisema, basi kwa nini waandishi hunena ya kwamba imempasa Eliya kuja kwanza
Wakisema basi sio ndiye swali huyu jamaa ameuliza.
kabisa
Mbona imempasa? Watu wanasema imempasa Elia kuja kwa twende.
kwanza? Naye akajibu akawaambia, kweli Eliya aiwaja kwanza
Twende. Kweli Elijah hata Yesu akakonfirm akasema Elijah yuacha kwa twende.
naye atatengeneza yote, ila 11, ila nawaambia ya kwamba Eliya amekwisha kuja, wasimtambue,
Naye ila twende. Safi. Amekwisha. Twende. Ati wasimtambue wakini.
lakini wakamtenda yote waliotaka.
Twende.
Vivyo hivyo mwana wa Adamu naye waenda kuteswa kwao.
Ndivyo hivyo. Naye twende.
Ndipo wale wanafunzi walipofahamu ya kuwa amesema nao habari ya Yohana Mbatizaji
Ananena kumaanisha Yohana Mbatizaji ndiye Eliya atakaye.
atakayekuja.
Sasa pika Malaki 4:5.
Malaki 4:5. Malaki 4:5.
5.
Malaki 4:5 inasema hivi.
Twende.
Malaki 4:5.
Twende.
Nadhani anasikiliza vizuri.
Ni kijana mzuri kwanza ameuliza swali lenye hata mtu wa Catholic hawezi uliza.
Kabisa.
Hawezi uliza hiyo. Twende.
Maswali imevaa tai ya sekondari.
Yaani hiyo naona hiyo sio swali lake. Limeenda mpaka university.
Kabisa.
Twende mwalimu wangu.
Angalieni, nawapelekea Eliya nabii kabla haijaja siku ile ya Bwana iliyokuu na ya kuogofya.
Twende. Ehe.
Naye ataigeuza mioyo ya baba zao iwaelekee watoto wao, na mioyo ya watoto iwaelekee baba zao, ili nisije nikaipiga dunia kwa laana.
Twende. Safi. Twende. Ati Elia anafanyaje?
Anageuza mioyo ya baba zao ili waelekee watoto wao.
Ielekee nani? 1:17 Luka 17.
Luka 1:17.
Wacha tuangalie huu unabii ulitimia kwa sababu anaelekeza mioyo ya baba yao irudie watoto wa na mioyo mwalimu wangu.
Kwa nani? Watoto wao.
Hebu leta projector. Hebu.
Sawa mwalimu wangu, tuendelee. 1:17 kitabu cha Luka.
Inasema hivi
Tuangalie huyo unabii ulitimia kwa nani, si ndio?
kabisa, naye atatangulia mbele zake katika roho ya Eliya.
Soma mwalimu wangu. Si Yesu anazungumza na yeye alitangulia mbele zake katika roho ya nani?
Kabisa, ya Eliya
Na Malaki alikuwa anatabiri kwamba kabla Yesu hajakuja Elia ataku soma.
atakuja na nguvu zake ili kuigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto
Ehe. Watoto twende
na kuwatilia waasi akili za wenye haki
kabisa. Huyo sasa ni Yohana Mbatizaji. Huo unabii umetimia kwake. Hii inaitwa the first advent of Christ, ndio? Huo unabii ukatimia kwa Yohana Mbatizaji. Na kabla Yesu hajakuja pia roho ya Elia na tabia za Elia zitajirudia. Si ndio mwalimu wangu?
kabisa.
Wacha tuangalie Owuor kama anatimisha kuwa Elia, si ndio?
Eliya ati
Kwa mfano 6:14 Marko kabisa 14.
kabisa. Kwamba Marko 6:14. Anasema nini?
Hiyo yani ni mfano mwalimu wangu natoa.
Anasema war.
Anasema ati Owuor akuwe pale. Huyo kwanza hata anavaa saa angekuwa jela.
Anafuga haya inasema hivi Marko 6:14.
Angekuwa la hii. Twende. Twende.
Naye Mfalme Herode akasikia habari kwa maana jina lake lilikuwa kutangaa, akasema Yohana Mbatizaji amefufuka katika wafu, na kwa hiyo nguvu hizi zinatenda kazi ndani yake.
Naye. Naam. Twende. Twende. Akasema ame. Twende. Kwa hiyo twende.
Wengine walisema ni Eliya, wengine walisema huyu ni nabii au ni kama mmoja wa manabii.
Naam. Twende. Naam. Twende. Safi.
Lakini Herode aliposikia alisema, Yohana niliyemkata kichwa alikatwa kichwa na Herode.
Naam. Yohana. Kumbe Yohana alikatwa na nani? Alikatwa kichwa na Herode kwa sababu Herode alikuwa ameoa mke wa ndugu yake. Yohana akamwambia hiyo haipasi kukuwa hivyo.
Kabisa
Kumaanisha Yohana alikuwa anataja, anahubiria kila mtu dhambi yake, si ndio?
kabisa kabisa.
Herode alikuwa mfalme. Herode alikuwa mfalme. Yohana akamwambia umeoa bibi ya ndugu yako, haistahili ikuwe hivyo, si ndio?
Ikuwe hivyo kabisa.
Cha kwanza tuangalie chenye Owuor anakosea. Mwalimu wangu 34:7 kitabu cha Zaburi.
Naam, 37 na 4.
37 4:7 Zaburi.
34:7.
Tunaanzia hapo kupima msema ndefu.
Tunampima.
Safi.
Inasema hivi malaika wa Bwana inasema malaika wa Bwana hufanya kituo akiwazunguka wamchao na kuwaokoa,
Inasema twende. Inasema safi. Na ati huwazunguka wa mchao na kufanyaje?
na kuwaokoa
Ati malaika wa Bwana huzunguka wa mchao na kumwokoa.
na kuwaokoa.
Hebu pea huyu kijana mike nimuulize. Owuor analindwa na jeshi.
Eh?
Owuor sana analindwa na jeshi.
Analindwa lakini ni watu wenyewe wamejitolea.
Ngoja kidogo. Kwanza acha niseme kiujumla. Nabii wa Mungu anafaa alindwe aje?
Anafaa analindwa na Mungu lakini mmoja
Anatulia tu kujibu tu. Nabii wa Mungu anafaa alindwe aje? Nabii wa Mungu inafaa alindwe na jeshi ama anafaa alindwe na Mungu?
Anafaa analindwa na Mungu.
Owuor analindwa na jeshi.
Analindwa na GSU.
Wacha tuangalie Yesu kama alilindwa na jeshi. Mwalimu wangu, 26:52, kitabu ni cha Mathayo.
Anazingirwa na ma-GSU karibu 30.
Wacha tuangalie alafu uniandalie Ezekieli 5:1.
Haya, Mathayo
Mathayo 26:52.
26:52.
Twende.
Kitabu ni cha Mathayo.
Mathayo.
Kwa jina la Yesu.
Soma.
Ninasoma hivi.
Barikiwa.
Inasema, nimefika 52.
Safi. Twende.
Inasema, Ndipo Yesu akamwambia, rudisha upanga wako mahali pake.
Safi. Twende. Petro, wakati Yesu anaenda kukamatwa, Petro akatoa upanga akakata mtu sikio.
Sikio.
Wacha tuangalie Yesu kama alichukua panga akaendelea kukata ama alimwambia aje. Twende.
Maana wote waushikao upanga wataangamia kwa upanga.
Twende. Safi.
Ama wadhani ya kuwa
Mimi
siwezi kumsihi baba yangu, naye akaniletea sasa hivi zaidi ya majeshi 12, Zaidi ya majeshi 12
naye nini wa nini? Wajeshi. Wajeshiu.
ya malaika,
Wajeshiu.
ya malaika.
Kumaanisha mtu wa Mungu inafaa alindwe na nani? Ukiona nabii wa Mungu analindwa na GSU ama askari wa dunia, haamini Mungu. Yaani yeye haamini ulinzi wa nani? Wa Mungu. Huyo si nabii wa Mungu. Alafu ya mwisho 5:1 Ezekieli, mwalimu wangu.
Ni kama anataka kuzungumza kitu. Ezekieli
5:1. Soma hiyo kwanza mwalimu wangu. 5:1 kwanza.
Haya, Ezekieli 5:1.
Twende.
Inasema hivi.
Inasema
Ezekieli 5:1, alafu tumpee mic.
Kabisa.
Tumuulize kama Ezekieli anatimiza hayo.
Kama Owuor.
Kama Owuor.
Twende.
5:1.
Inasema.
Inasema.
Safi.
Nawe mwanadamu, ujipatie upanga mkali.
Nawe. Safi. Twende.
Kama wembe wa kinyozi ujipatie.
Safi.
Ukaupitishe juu ya kichwa chako.
Na nini?
Na Na
Na nini? Na nini?
ndevu zako.
Mupe maiki. Owuor, mupe maiki aongee. Owuor ako na ndevu.
Ako na ndevu.
Na nabii wa Mungu Ezekieli anaambia watu wanyoe.
Waje, hiyo ni upatika, hiyo ni Old Testament, lakini sikia, in real life situation ilikuwa ni
Oh, kwa New Testament. Aya, in short kijana, Owuor ni nabii wa Mungu ama hapana?
Mimi ndio nilikuwa nataka nijue leo.
Si nimekujibu kulingana na maandiko yenye nimetoa. Uona, kitu ya kwanza, Owuor analindwa na GSU. Nabii wa Mungu alindwa na GSU. Kitu kingine, Owuor anauza na mafuta. Anauza mafuta?
Ana.
Anauza mafuta, si ndio?
Hauzi mafuta.
Ah, wewe kumbe wewe tu umwangaliangi sasa hata.
Sikia, hii issue ni mimi kitu niko hapa ni hii hapa. Ni kuwa Owuor analindwa na GSU, yes, si ndio?
Naam.
Anapana analindwa na Mungu, si ndio? Si ndio?
Naam, kabisa.
Alafu nikuulize kwa Biblia.
Uliza.
Hata unaona Elijah. Elijah pia alikuwa mtumishi wa Mungu, si ndio?
Kabisa.
Lakini venye alikuwa anakimbizwa na King Ahab alikimbia, si ndio? Mbona alikimbia na alikuwa na Mungu?
Oh, sawa. Ati, sawa.
Si ndio?
Unajua wacha nikwambie. Unajua huyo mtu hata Yesu alikimbia. Unajua hivyo kweli? Hata Yesu alikimbia. Kwa sababu gani? Mimi siwezi ngoja hapa nimeona tenja kwa sababu naamini Mungu nisimame. Hapo ni kumjaribu Mungu. Unaona? Sasa mimi ati nione tenja ndio hii. Ninaona bunduki zinapigwa hapo wakati wa maandamano, pia mimi napita hapo. Hapo ninajaribu Mungu. Sasa yeye alienda ili ajiokoe, na alipotoka Mungu alimuokoa. Kwa sababu huwezi kaa tu hapo upigwe risasi, ushikwe, hapana. Alafu kitu kingine, wacha nikuwekee clip moja ya Owuor. Sawa. Wacha nikuwekee clip moja ya Owuor hapo. Nakuwekea clip moja ya Owuor usikie.
Sababu wewe watu wakuwe tu na patient. Lakini huyo kijana ako sawa kabisa. Ako sawa.
Amen.
Wacha tuweke clip moja ya Owuor.
Alafu tujue tulinganishe.
Here. Nobody knows the day or the hour. So there is no formula I can use today There is no formula I can use to translate for you what 1 minute in heaven, in the Father, on the Father's clock. And remember, only the Father knows the time, not even the Messiah, not even the angels, only the Father and his prophet, only the two.
Umesikia huyo Owuor? Umemsikia, si ndio?
Nimemsikia.
Amesema hakuna mtu anayejua siku ila ni Baba na nabii wa, akiashiria na nabii wake nani?
Manabii wake.
Yeye. Anasema Owuor yeye ndiye anajua siku ya kuja kwa Yesu.
Hajaita jina yake hapo wenyewe.
Ah, songoje tuweke. Kwani wewe unamtetea ni kama mama yako anaendanga huko bwana.
Asikii kwa sababu
Wewe unajua usikii.
Because the prophet must
anavuta muzia asikii.
to translate for you what 1 minute in heaven.
Yaani hata ukimtetea kwa hiyo bado nitakuwekea ingine.
And remember, only the Father knows the time, not even the Messiah, not even the angels, only the Father and his prophet, only the two. Because the prophet must announce it.
Haya, amesema only the prophet, anazungumzia prophet mgani?
Mjeo hiyo kitu ilifaa inawekwa the whole sermon, si hiyo fupi yenyewe. Hiyo pengine ni edit yenyewe. But in real sense ni kuwa, kama ile enzi yenye Yesu alikuja yenyewe na akakataliwa kuwa yeye sio the Messiah, si ndio? What about if this is the Elijah we have been waiting for? Unasikia? What if this is the Elijah that the Bible is been speaking about? Unasikia? What is Unasikia?
Wacha ni unajua, hebu tulia ndugu yangu. Wacha ni ngoja kidogo, ngoja kidogo.
What about
Ndio tujue huyu ni Elijah mpaka tuangalie tabia za nani? Si Elijah, si ndio? Wacha sasa tuanze kumupima. Mwalimu wangu 18:17 Wafalme wa Kwanza. Tumeanza kazi sasa, tupime huyu mkora tuone kweli anaweza, si ndio?
Hii ndio
Tuende 18:17.
Wafalme wa Kwanza 18:17 inasema hivi, asikie vizuri
Twende. Twende kabisa.
18:17
Alafu uniangalie 8:20 Isaya.
Isaya, nilikuwa pale pale.
Kabisa.
Inasema hivi 18:17 Isaya,
Twende. Isaya. Wafalme.
Wafalme wa Kwanza.
Naam, tafadhali msisumbue, tafadhali mwende, tafadhali tunaomba tu, tafadhali tunaomba msisumbue, mjaribie huku tafadhali. Soma hiyo mwalimu wangu.
Inasema ikawa Ahabu alipomwona Eliya, Ahabu akamwambia, Je, wewe ewe mtaabishaji wa Israeli,
Twende. Twende. Safi. Je, wewe mtaabishaji wa nini?
Wa Israeli?
Twende.
Naye akajibu, si mimi niliyetaabisha Israeli, bali wewe, na nyumba ya baba yako, Ya baba yako, kwa kuwa mmeziacha amri za Bwana, kwa kuwa mmeziacha amri za Bwana, nawe umefuata Mabaali.
Naye akajibu, Twende. Bali wewe bali wewe na nyumba ya nani? Kwa kuwa na na Kumaanisha nabii wa Mungu lazima arudishe watu katika amri za nani?
Amri za Mungu kabisa.
Amri za Mungu 8:20 ya Isaya. Twende.
Inasema na waende kwa sheria na ushuhuda kabisa, kama hawasemi sawasawa na neno hili, kwa hao hapana asubuhi mwanga, hakuna mwanga.
Waende kwa sheria na ushuhuda Bila shaka, kwani kwao hakuna hakuna mwanga, si ndio? Ndugu yangu, Biblia inasema nabii wa Mungu mpaka arudishe watu katika amri za nani?
Katika amri za Mungu.
Amri za Mungu ni ngapi?
Amri za Mungu ni 10.
Ya kwanza.
Sijashika zote but achana hizo amri hizo. Tusikatishe microphone hapa tu mbele ya watu ambao wako hapa.
Mimi hata siwezi kukata mpaka tumalize na wewe mpaka kipindi kiingie.
Ni kuwa mimi sijasoma Biblia sana.
Hata mimi sijasoma sana.
Lakini Biblia inasema kuwa Yesu atarudi, si ndio?
Kabisa.
Na Yesu ilianza kutoka kwa Old Testament kuwa the Messiah is coming, si ndio? Si ndio? David akaongelea kuhusu hiyo, si ndio? David mwenyewe alikuwa king lakini akakuwa prophet, ilisemekana alikuwa prophet, si ndio? Anaongea kuhusu the Messiah, si ndio? Alafu baadaye Elijah pia akakuja, si ndio?
Naam.
Elijah akakuja aka prepare the way, Jesus akakuja, si ndio?
Kabisa.
Si ndio? Sasa tukiambiwa kuwa before the Messiah comes, Elijah will come and prepare the way.
Kabisa. Kabisa, kabisa.
Si ndio? Mbona Prophet Uhuru akikuja aseme kuwa Yeye ni Elijah?
ni yeye? Haya, sawa.
Mbona tunapinga?
Sawa, mimi nimekuelewa.
Naelewa.
Kuna mahali Yohana Mbatizaji alikuja kwa roho ya Elijah. Kuna mahali Yohana Mbatizaji alisema mimi ndiye Eliya ninayekuja.
Hakusema, sikia.
Atulia sasa. Ngoja tu, hakuna nabii mmoja yeyote aliyejishuhudia.
Lakini
Ngoja tulie tu. Sasa wewe unajua unaongea. Hakuna nabii mmoja aliyejishuhudia, lakini watu walipomwangalia matendo na vile anaongea wakatambua huyu ndiye aliyeku. Sasa ndio tujue Owuor ni Eliya anayekuja, mpaka tuangalie tabia yake, tuangalie na mahubiri
Mahubiri yake.
yake, si ndio? Kitu ya kwanza, Owuor alisema yeye alidestroy Haiti na Sodoma. Ngoja tu, Elijah huyu Owuor alidestroy Haiti na nini na Sodoma, si ndio? Ni kweli?
Haiti na Sodoma hiyo
Atulia, ndugu yangu, ocha wewe unaniuliza mimi nakujibu. Wewe unijibu. Owuor yeye ndiye aliye destroy Sodoma na Gomora na Haiti.
Hapana.
Sasa kwa ile kigezo vile alisema ni wa ukweli ama wa uongo?
Lakini ukiangalia anajiita mega prophet. Unasikia?
Anaita the mightiest prophet.
Prophet,
Tulia hapo sasa, tulia.
the mightiest prophet.
Mightiest prophet inamaanisha nini?
Anamaanisha kuwa mmoja kulingana na venye nimekaa kwa hii ministry na kulingana na maandishi ni kuwa akijiita mighty, unasikia Revelation inasema kuhusu the two witnesses. Unasikia? Unasikia the two witnesses. Unasikia? Kwa hii ministry inasema hii ministry inasema kuwa ajiiti tu the mightiest prophets.
Mwalimu wangu, fungua Zakaria. Tuingie hapo. Fungua Zakaria.
Anajiita kuwa unaona ndani ya hiyo body yake there are two spirits in him. That is the spirit of Moses and this is the spirit of Elijah.
Ya kwanza.
And tukiangalia the spirit of Moses, unaona 2019 Kisumu kulikuwa na ile cloud ilitokelezea mbinguni. Na hiyo hata kila mtu yako hapa na simu anaweza fungua kwa simu angalia YouTube, si ndio? Si ndio? Nani binadamu yupi anaweza itisha cloud ile ilikuwa imetokelezea kwa Biblia aitishe tu ama ikuje tu yenyewe? Niambie tu in real sense, nani kwa hii dunia mzima?
Haya ndugu yangu, haya fanya hivi. Ni kigezo gani wewe umeona ukasema Owuor ni Elijah anayekuja? Ya kutoa tu kigezo kwa Biblia, sema tu ni hii na hii.
Mimi nimeona si ati naweza sema, but sisi kazi ya Mungu akisema yeye ni Elijah, amekuja in the spirit of Moses and Elijah, sisi kata anaweza ita mvua, si ndio? Elijah aliita mvua, Elijah alifanya hadi mvua ikanyesha, si ndio? Owuor kuna Moses
Elijah ndiye alifanya, ngoja wewe. Wewe.
mwenye alileta, aliomba ikanyesha.
Si Elijah alifanya mvua wewe. Ngoja tulia, huwezi paka Biblia matope tafadhali. Nimekuuliza swali hivi. Ni nini kinaweka kigezo kwamba wewe muamini Owuor kama yeye ndiye Elijah anayekuja?
Mimi ziko vitu vingi sana, naweza kutaja mingi.
Taja tu mbili. Taja mbili tu.
Ya kwanza
Na utoe kwa Biblia.
siko mimi mjani, mimi ni safara, sijui Biblia sana, lakini hebu niambie mimi viwete wanatembea, watu wanaona, si ndio?
Sawa, taja tu basi, taja tu mbili.
Si ndio? Viwete wanatembea, watu wanaona, watu ambao walikuwa na ukimwi wanaponya.
Kabisa.
Imagine kuna hizi teknoloji zote kwa hii dunia mzima, hakujai kutokelezea dawa ya kufanya kiwete atembee ama ya kuna HIV apone, si ndio? Unasikia sasa kitu iko hapo hivyo. Sasa kwa maana tunasema kuwa whether ama in short ni kuwa sisi hatuwezi sema mimi sio Mungu niseme kuwa yeye si Elijah ama si Moses. But nikiangalia Biblia ama nikiangalia majira,
Sasa wewe ngoja kidogo, ngoja kidogo. Wewe una mtazamo wa Owuor kwa sababu amefanya miujiza, si ndio?
amefanya vitu ambavyo pastors wengine wameshindwa kufanya.
Atulia tu. Ngoja tu nakuuliza, sikia swali.
Unasikia?
Una base, unaangalia nabii kwa kuangalia miujiza.
Miujiza na kazi ambazo amefanya.
Ya kwanza ni miujiza, si ndio?
Miujiza.
Mwalimu wangu 24 24 Mathayo. Tuangalie.
Haangalii Biblia, anaangalia
Anaangalia miujiza. Hebu soma hiyo.
Mathayo
Alafu nipigie 7:21 hiyo hiyo Mathayo. Safi.
24 24 inasema hivi, asikie vizuri.
24 24 24 inasema
Haya,
Twende.
Inasema
Alafu na jambo nimekumbuka pale kwako. Soma hiyo nikuulize.
inasema kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule.
Na twende. Wewe na nini? Twende. Kuwapoteza. Hebu mupe maiki.
Eh, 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 eh,
Nabii, ngoja tu, mimi ndio nimetoa andiko. Manabii wa uongo watatokea. Nao watatoa ishara na maajabu wapate kuwapoteza watu.
eh, eh,
Kama Owuor anafanya miujiza, anaweza hiyo miujiza ni ya ukweli ama ya uongo?
eh. Hizo miujiza ni za ukweli.
Za ukweli.
Eh, eh.
Na je, ni miujiza gani hiyo manabii wa uongo wanatoa wapoteze watu?
Sijakuelewa.
Ni miujiza gani hiyo manabii wa uongo wanatoa wapoteze watu?
Miujiza siku mingi hata manabii
Kama kufufua, kama kufufua,
kufufua prophet nini?
ngoja, kama kuponya viwete.
Si ameponya.
Ngoja kidogo.
Eh, ameponya viwete, wafu wanapona.
Hebu mwalimu wangu rudia andiko. Rudia andiko. Alafu ngoja kidogo. Hebu mpe kwanza, mpe kwanza.
Anasema watu wanapona.
Mpe kwanza.
Hatari sana.
Mpe kwanza.
Wafu ndo amekufa.
Ngoja tulia, tulia, tulia. Ngoja tulia.
Eh, eh.
Owuor alisema hivi, dunia inaisha tarehe 2, iliisha.
Alisema ilikuwa kwa video, haikuwa live, hakuja live akasema.
Tulia, tulia tu.
But in real sense ni kuwa
Huyo kijana Owuor alimpea nini ndugu yangu?
si hata hiyo, lakini asema kuwa there is no difference kuwa uje utulazimishe kuwa Mungu ambaye unahubiri is the true God. Unasikia? Unasikia kitu yenye iko hapo hivyo. If unataka kutuonyesha video, si ndio? Si ndio? What about mbona nina confirm kuwa hiyo video unataka kutuonyesha kuwa it's not prophet.
Sio yeye. Sio yeye.
Unasikia, si prophet, si Elijah.
Haya, peana maiki sasa. Mwalimu wangu, mwalimu wangu 7:21 Mathayo.
Eh,
7:21 Mathayo.
Mathayo, apinge hiyo pia.
Mathayo 7:21 Mathayo inasema hivi, kijana mzuri tu ni vile amekorogwa huko.
Apinge hiyo. Mathayo.
Inasema 21 nimefika. Si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni.
Twende. Safi. Safi. Yeye. Twende.
Wengi wataniambia siku ile, Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi?
Safi. Bwana Bwana. Twende. Safi. Mupe maiki.
amen.
Mimi nakuuliza hivi. Umesikia hii andiko? Kuna wale wataenda kwa Yesu siku ya mwisho wakisema, Mungu, si tulitoa miujiza kwa jina lako, si tuliponya vipofu kwa jina lako, si tulifufua wafu kwa jina lako.
Eh, yes. Eh, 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 eh.
Je, Owuor anafufua?
Alifufua,
Owuor anaponya viwete?
anaponya viwete.
Ni yeye ndiye Yesu anazungumzia ama kuna mwingine?
Hatuwezi jua juu Yesu hakuita.
Oh, sasa wacha tumpime tuone kama ni yeye. Si tumpime sasa.
Eh, kabisa.
Tumpime sasa, si ndio? Mwalimu wangu chukua maiki sasa. 8:20 Isaya.
8:20 ya Isaya inasema na waende kwa sheria na shuhuda, kama waseme sawasawa na neno hili, kwao hapana asubuhi.
Isaya. Twende. Twende. Wao. Kama hawaendi sawa sawa neno hili, kwa hapana.
Kama hawaendi sawasawa na sheria na ushuhuda, hapana asubuhi
Na ushuhuda. Kwa hapana. Na sio ile ushuhuda yenye hao wanasimama wanasema Bwana Yesu asifiwe, nilikuwa kiwete, sasa hivi natembea. Sio hiyo. Ushuhuda ni wa nani mwalimu wangu?
kabisa.
12:17 Ufunuo.
Kumi na kabisa.
Tuangalie ushuhuda ni wa nani, si ndio? Usome.
Ufunuo wa Yohana 12 12:17 Ufunuo inasema hivi, usijifanye unapiga story, sikia hii.
12:17. Twende. Safi. Sasa hawa tena wanamsumbua akili.
Mwacheni asikize hii.
Unajua huyu kijana kuna vitu ameelewa nayo na nataka tumtoe. Lakini sasa pia akikataa pia ni sawa.
Ni sawa sawa kabisa kabisa.
Hatuwezi lazimisha mtu kuamini chenye sisi tunaamini, si ndio? Sisi tunafanya kazi yetu.
Inasema joka akamkasirikia yule mwanamke, akaenda zake afanye vita juu ya wazao wake waliosalia, wazishikao amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu.
Twende. Toka. Twende. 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 Na nini? Na nini? Ndio mpe 14:12 Ufunuo. Ndio mpe maiki.
Inasema hivi, hapa ndipo penye subra ya watakatifu hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu.
Safi. Mashikao na nini? Mpe maiki. Wale watu wenye wanaenda mbinguni ni watakatifu, si ndio?
Eh, eh.
Ni watakatifu. Biblia inasema watakatifu subira yao ni gani? Wanaofanya aje?
Wanaotii amri za Mungu.
Na nini?
Eh, Na wana imani kwa Mungu.
Na nini? Hao si ni watakatifu, si ndio? Watakatifu wanatii amri za Mungu na wanakuwa na nini?
Na imani kwake. Na imani kwa Yesu.
Hebu rudia andiko mwalimu wangu. Na imani kwa nani?
Kwa Yesu.
Amri za Mungu ni ngapi?
Amri za Mungu ni 10.
Ni 10. Haya, pea mwalimu asome sasa.
Amri za Mungu.
Amri za Mungu sasa.
Tuone kama nabii anatii.
Na tafadhali hii mimi namuona mpea maonyo ya mwisho. Kama atakataa pia ni sawa, si ndio? Kwa sababu ameng'ang'ani.
Tutamwacha tu. Ameng'ang'ania sana.
Kwani unafikiri Owuor atakuja sasa mimi inakuwa uongo?
Hakuna.
Hawezi. Tunampima na maandiko.
Ako kwa biashara.
Tunampima na maandiko na anatoa pepo. Na Yesu alisema siku ya mwisho watu watakuja kwangu wakisema tulitoa pepo, tulifufua wafu kwa jina la.
Kabisa.
Na Yesu atawaambia siwajui nyinyi, si ndio?
Kabisa.
Si usome mwalimu wangu.
Kutoka ni 20.
Safi.
Mstari wake ni wa kwanza.
Naam.
Kuteremka.
Naam.
Sikia vitu.
So, twende.
Mungu akanena maneno haya yote akasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa.
Twende. Naam. Safi. Naam.
Usiwe na miungu mingine ila mimi.
Hiyo ni ya kwanza. Usiwe na miungu mingine ila mimi. Na hata tukichunguza hiyo amri ya kwanza, Owuor anaivunja.
Ila mimi.
Sana anaamini utatu.
Anaamini.
Anaamini utatu, yeye hata simwekelei. Wakati anasema yeye alisema hivi. Unajua mimi nawasikizanga huyu jamaa mara mingi. Wakati alikuwa anabatiza Raila. Si ndio? Alisema kwa jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho. Sasa alisema, hebu mpe maiki.
Mungu Roho kabisa.
Owuor sana anaamini utatu. Haya, rudisha maiki.
Inasema hivi, mimi ni inasema Mungu akasema maneno haya yote akasema hivi, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa.
Naam. Safi. Twende. Twende. Safi.
Usiwe na miungu mingine ila mimi.
Twende.
Mimi mmoja.
Ni mimi. Mwalimu teremka tu.
Amri ya pili inasema usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni, wala kilicho chini duniani, wala kilicho majini chini ya dunia.
Safi. Naam. Soma. Safi. Twende. Naam.
Usijisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao, nami na warehemu maelfu elfu ya wanipendao na kuzishika amri zangu.
Naam. Safi. Twende. Twende. Naam. Safi. Naam. Hadi kushika nini?
Amri zangu
Amri za Mungu amesema ni kuu.
ni 10.
Soma ya 4 mara moja.
Ya nne direct inasema ikumbuke siku ya Sabato uitakase
Twende. Uipungue siku ya Sabato itakase.
kabisa.
Hebu mpe maiki. Najua atapinga. Siku ya Sabato ni gani? Swali liko direct. Siku ya Sabato ni gani?
Siku ya Sabato ni ile siku ambayo unaamini ni siku ya saba kwako. Ukichukua Friday ni siku ya saba, then hiyo ni siku ya Sabato kwako. Monday kama ni siku ya saba, hiyo siku ya saba kwako. Hakuna mahali kwa Bible imeandikwa kwa specifically Saturday, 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 Saturday is the day of worship. Unasikia?
Na kuna mahali iliandika Sunday.
Hakuna mahali imeandikwa Sunday, but we tunaenda kanisa Sunday juu Sunday ni siku yetu ya saba.
Haya, sawa. Tulia tu. Mbona Mungu chagua Wednesday?
Sunday ni siku yetu ya saba. Juu Sunday ni siku yetu ya saba.
Oh, ni siku yenu.
Si Sunday ni siku yetu ya saba.
Mwalimu wangu, mimi naona huyu jamaa anapenda Owuor, apendi ukweli, si ndio? Hebu chukua maiki.
Si
Chukua maiki tafadhali.
kumalizia na
Ngoja tu, peana maiki. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kusema tu ukweli, nani hajasikia yale maandiko tumetoa tukionya huyu kijana? Si tumesikia sisi wote? Si ndio? Kuna mtu hajasikia kabisa, si ndio? Kuna mtu hajasikia. Sasa mimi nanawa. Mimi nanawa kulingana yale mahali penye tumefikishia, mimi nanawa. Lakini kabla sijanawa, Wakristo nataka tufanye hivi. Nataka mtusaidie kitu kimoja. Kwa sababu ndio pia kesho tukua hapa asubuhi tuhubiri ama mapema tuhubiri. Naomba mjazie hii jendeta mafuta ndio tuendelee. Ama nimesema vibaya? Ama nimesema vibaya, mtu aseme tu nimesema vibaya. Kwa sababu mtu kama huyu unajua ashasikia ukweli. Unajua huyu ashasikia. Mbinguni ishaandikwa amesikia. Amesikia. Mimi sina damu na yeye, sina damu kwake. Tuweke hapa kitasa haraka haraka. Nataka tafadhali wa Kristo mtuwekee tu mwenye ako na 200 yako, mwenye ako na ngapi, atuwekee tu pale. Tafadhali tusaidieni. Tusaidieni tu tunapoendelea na kujifundisha.
Tunapoendelea na kujifundisha, wekeni tu. Wekeni tu, muendelee kubarikiwa sana, kwa sababu ninyi ndio mnaofaidika na hii mkutano. Si nyinyi, bila nyinyi sisi hatuwezi kuja huku. Ati sisi tunakuja sasa tunahubiria nani mawe? Bila nyinyi sisi hatuwezi kuja. Sasa Mungu awabariki sana mnapoendelea kujitoa. Na kama una simu 0741, tafadhali kama uko na simu 0741, mwenye ako na simu 0741, na hiyo namba pia si ya pesa tu, hiyo namba unaweza nipigia simu tuongee, uulize swali. 0741 67 0741 67 0741 67 23 24, 0741 67 23 24. Hiyo ndio namba yenye unaweza tumia kupiga simu, ama kama uko na pesa ya mafuta unaweza tuma hapo, ili injili iendelee. Tuna kazi ngumu. Tuna kazi ya kutoa watu kwa nabii wa uongo. Tuko na kazi ya kutoa watu kwa ibada zenye zimeanguka. Tunahitaji tuhubirie Waislamu warudi kwa Yesu. Nyinyi mnaona hiyo kazi ni rahisi? Wewe sasa ningekupea hii mic kusimama hapa tangu hiyo masaa yote, angekuwa pastor wako, angekuwa ametoa jasho ndoo ngapi? Na angekuwa ashatoa mafungu mangapi? Naona mwalimu wa unabii ako tayari. Kwa hivyo tafadhali, tafadhali mwalimu wangu, Biblia inasema hivi 16:13 Ufunuo, andiko langu la mwisho.
Ufunuo.
Na wakuwekea betri hiyo mic. Ufunuo 16:13.
Ufunuo 16:13.
Tafadhali ndugu yangu, ukiwa unataka kujifundisha, unajua huwezi chukua hii generator unataka kuifanya service, uchukue hiyo oil iko ndani chafu uchanganye na safi, haitafanya kazi. Sasa wewe uko na yale mafundisho yenye umeaminishwa, lakini hutaki yatoke kwanza. Refresh, nenda kae chini ufikirie kwanza, urefresh kichwa. Wakati utakapokuja ukiwa uko fresh, mambo itakuwa sawa. Soma mwalimu wangu.
Inasema Ufunuo wa Yohana 16:13.
Inasema naam,
Nikaona roho tatu za uchafu zilizofanana na vyura zikitoka katika kinywa cha yule joka na katika kinywa cha yule mnyama na katika kinywa cha yule nabii wa uongo.
twende joka na nani? Awards ni nabii.
Kabisa.
Hebu tusikie hizo vitu zinafanya aje. Twende hizo, twende atizifanyazo, twende.
Hizo ndizo roho za mashetani zifanyazo ishara, miujiza hii, zitokazo na kuwaendea wafalme wa ulimwengu wote, kuwakusanya kwa vita ya siku ile kuu ya Mungu Mwenyezi.
Kumaanisha ishara zitafanya watu wapelekwe kwa nani? Wapelekwe waungane na mnyama kupigana na nani? Na Mungu. Watu watapoteza kwa ajili ya ishara. Hakuna mahali vile nasema watu wanaokolewa kwa kweli, si kwa kuangalia ishara, si ndio?
Kabisa.
Yesu anasema watakase kwa ile kweli, neno lako ndio kweli.
Ndio kweli,
Hakuna mahali amesema fanyeni watu ishara, ishara zenu ndio kweli.
ndio kweli kabisa
Hakuna mahali amesema. Na hata Yohana ndiye aliyekuja katika roho ya Elia wa kwanza, si ndio?
kabisa.
Kuna mahali Yohana alifanya ishara.
Hapana.
10:41 Yohana 41 kitabu cha Yohana.
10:41 kitabu ni cha Yohana inasema hivi na watu wengi, inasema na watu wengi wakamwendea wakasema, Yohana kweli aliyosema, inasema Yohana kweli hakufanya ishara yoyote yoyote
Naam. Twende. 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 Safi. Wakasema twende. Kweli hakufanya ishara, na Elia ndiye aliyekuja katika roho ya Elia katika advent ya Kristo ya kwanza.
ya kwanza
Sasa kumaanisha wale watu wenye watakuja katika advent ya Kristo mara ya pili lazima wakuwe na roho ya nani? Ya Yohana Mbatizaji, kwa sababu alituonyesha tabia ya nani?
ya kabisa
Ya Elia. Hata Yesu alijua kwamba siku za mwisho watu wanadanganywa na miujiza, si ndio?
kabisa.
Andiko la mwisho mwalimu wangu, Yohana wa kwanza 4:1.
Yohana wa kwanza 4:1 Inasema hivi, Yohana wa kwanza 4:1 inasema wapenzi, wapenzi, msiamini kila roho, bali jaribuni hizo roho
4:1. Safi. Inasema 4 mstari wake ni wa kwanza. Twende. Inasema wapenzi, twende, bali lazima tujaribu hizo roho.
kabisa, kwamba zimetokana Na Mungu, kwa sababu manabii wengi wa uongo
Twende. Twende. Kwa sababu manabii wengi wa uongo, Kumaanisha kila nabii anayeibuka lazima tumchunguze, na tumechunguza awali tukaona ni nabii wa uongo.
wametokea duniani. Achunguzwe na Biblia. Ewa nabii fake
Nani ajui Owuor si wa uongo? Nani ajui hapa? Ati wanamwangalia kwa sababu ati aliponya.
ajitokeze.
Wakati Yesu anaponya mtu hatangazi. Wakati Owuor anaponya mtu ati ameokoa, anafanyaje? Anatangaza. Jami inajaa barabarani ati wameokoa Mama Rosa. Uongo! Mama Rosa mgani walifufua? Hakuna.
Kuna kitu
Mimi niko na rafiki yangu anatoka hapa nani? Anatoka hapa Bahati. Mwanamke alienda kwa Owuor akiwa kiwete. Alitoka huko akiwa kiwete zaidi. Alafu unaniambia ati Owuor anaponya. Anaponya watu gani? Alienda Turkana kwa shule ya vipofu, akachukua msichana mmoja kuko kwa hiyo shule, akakuja afanyie na yeye miujiza. Mbona hakuponya wote? Na alienda pale penye wako wote.
si aende hapo Kenyatta aponye wagonjwa.
Ndugu yangu, ukifuata nabii kwa sababu ya ishara utapotea. Tafadhali, utapotea. Wamama ndio wamepotea sana, wanaenda kwa nabii kuchukua mafuta, ati mafuta ya upako. Hakuna kitu mafuta kama mafuta ya upako, hakuna vitu kama hizo. Alafu anasema ati Owuor ati hauzi mafuta. Nani alisema ati huyu hata anaenda kwa Owuor kweli? Owuor anapiganga watu na mafuta. Kwani sisi tunaonanga? Hakuna mahali penye Mungu amesema watu wapakane mafuta. Hakuna. Hakuna mahali. Kwanza Owuor anasema hivi, aliangamiza Haiti na akaangamiza nini? Sodoma. Kwani yeye ndiye wakati wa Sodoma alikuwa?
Hakukuwa
Wakati Haiti inaangamizwa alikuwa?
hata.
Alafu anasema yeye ndiye alileta corona. Yeye ndiye alileta corona wapi?
Hatari sana.
Mwalimu wangu, hebu nipe 7:13 Mambo ya Nyakati wa Pili.
Naam.
Wewe anayesu na Biblia. Hakuna mahali Owuor alileta corona. Hebu tuangalie corona inakuja kwa sababu gani? Soma mwalimu wangu. Nyakati wa Pili 7:13.
Nyakati wa pili
Mwalimu wa unabii uchukue hii maiki.
7
7:13.
7:13 inasema hivi, ati ni nabii
Safi. Inasema ati alafu anasema ati Elia hakufunga Israeli mvua ikakosa kunyesha. Ile kitu ilifanya mvua ikakosa kunyesha Israeli, wana wa Israeli waliendea kwa Mungu anaitwa Baali. Wakati walienda huko kwa sababu walikuwa wameasi, Elia akaomba kwa Mungu, Mungu akafunga mvua.
mvua.
Si ati Elia ndiye alifunga, ni maovu ya wana wa Israeli ndiye ilifanya Mungu akafunga mvua, si ndio? Alafu hapo anasema kumaanisha Owuor pia analetanga mvua.
Hatari sana.
Mvua Owuor anaweza leta mvua, mvua gani? Ana uwezo wa kuleta mvua yeye? Soma hiyo mwalimu wangu.
Inasema hivi, Nyakati wa pili huyu inasema, nikizifunga mbingu usiwe mvua.
Inasema 7:13. Safi. Tusiwe Huyo ni Mungu anazungumza. Kumaanisha Mungu ndiye anayefunga mbingu. Tusiwe na nini? Na mvua. Lakini Owuor anasema ni yeye. Ni yeye wapi? Tapeli. Soma mwalimu wangu.
Inaendelea kusema tena nikiamuru nzige kula nchi au nikiwapelekea watu wangu tauni,
Inasema twende, kumaanisha Mungu ndiye anayeleta watu nini na nini?
mvua na tauni kabisa, kama korona
Tauni ni magonjwa kama corona, kama ukimwi, kwa sababu watu wameasi sheria za nani?
za Mungu kabisa
Sheria za Mungu. Ndio maana watu wanapigwa na ugonjwa na vitu zingine na vitu zingine, sio Owuor anaweza leta.
na zingine
Alafu saa hii, alafu yeye anasema hivi ati yeye juzi alikuwa anaonyesha watu SMS ati Mungu amemtumia SMS.
SMS.
Ndivyo yeye ni nani? Mungu anazungumza na sisi kupitia Yesu, Waebrania 1:1, si kupitia Owuor.
Kabisa kabisa,
Mwalimu unabishi kama hiki bwana, mimi naweza ongea aje mtu Owuor anipige mawe kuja.
ati SMS hatari sana.
Shika, endelea.
Barikiwa kwa hayo mafundisho mazuri. Kwa hivyo watu wazidi kujifundisha. Mwenye anataka kweli avumilie, mwenye hataki kweli sijui mimi nitamwambia aje, lakini barikiwa. Juu ya muda tupate ombi ndio tuingie katika kipindi kingine. Ewe Mungu muumba wa mbingu na nchi, tunasema ni asante kwa ajili ya wema yako. Tunashukuru kwa ajili umekuwa pamoja nasi, kuwa pamoja nasi tunapoingia katika unabii. Tuma malaika wako watakatifu waje wafungue wana wako.